Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa ameonesha sehemu ambayo anaishi.
Yep.
Na hii hapa hivi ni baada ya kuonekana watu wengi wanamsema kwamba Mange Kimambi bwana, Marekani hana pa kuishi, anaishi sijui majalalani, anaishi sijui kwenye kupewa misaada, sijui anaishi kufanya fanyaje, unajua zile.
Sure.
Na amewajibu machawa wa Diamond wanaomuongea hivyo Akina Isazam, kwa sababu Mange Kimambi kuna kipindi ambapo alionekana amemlipua Diamond Platnumz.
Wanaomuongea Sazam.
Kwa hiyo akina Isazam wakaingia mzigoni na kusema kwamba Mange Kimambi mwenyewe hana pa kuishi Marekani. Lakini vile vile tunafahamu team Zari the Boss Lady na wenyewe pia wanamsema kwamba Mange Kimambi hana pa kuishi, sijui ni nini, haijawahi kuonekana picha yake hata moja ambayo anapigia ndani. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa kuposti picha zake na akaja tu akasema kwamba hii ni mara ya kwanza jamani na mwisho ku address upumbavu. Alafu sasa najua yanajua sababu nishaposti yote haya. Okay, now listen. Anasema wanaume mliolaniwa na mama zenu, mko duniani kuwasifia wanaume wenzenu. Yani ni uchafu wa hali ya juu. Nakuta dume zima linasifia mwanaume mwingine. Oh, eti Mange Kimambi hana pa kukaa, hapigi picha kwake, hata sijui ni nini. Anasema kwamba kwanza sio tu kwamba nina kwangu. I say I live in one of the most expensive zip codes in America. Anasema hii ni 90401. Anasema Google hiyo muone. Kwa Kiswahili ni kwamba ninaishi moja kati ya maeneo super expensive. Yani hapo Dar es Salaam ni tuseme Masaki fulani hivi. Renti yangu kwa mwezi mmoja ni renti ya bosi wenu mnayemsifia kwa miezi 6. Nakaa Santa Monica. Anasema kwamba Ocean Avenue, Google hiyo muone. Sky Marekani uchochoroni, mimi naishi ile Marekani yenyewe haswa, hata Marekani mzaliwa tena msomi mwenye kazi ya maana, kuishi mtaa wangu ni Mbinde. Kwa hiyo mjifunze kuwa na adabu na mimi, just because mimi sisemagi 24/7 kama yule bibi yenu anaye brag morning till midnight. Anasema msidhani tunafanana. Anasema handbag moja ninayobeba ni kodi zenu nyie machawa kwa miaka 3 labda. Shikeni adabu zenu. Anasema nendeni mkacheze na mtu mwingine, sio mimi. Kuna siku niliagizaga Uber Eats, driver aliyeniletea msosi alikuwa ni mbongo. Aisa alinipa shikamoo. Kitu cha kwanza alichoniambia ni kwamba du, anasema ni wewe Mange Kimambi niliyekufollow Instagram, ila sikuwahi kujua unaishi sehemu kama hii. Aise alishangaa mno. Aise namshukuru tu, mshukuru tu siku hizi bwana, nimezeeka, nimeacha mambo ya mashauzi yanataka pesa, la sivyo mngejuta. Ngoja nimuulize yule kaka wa driver Uber kama it's okay ni mtagi kwenye hii posti awaeleze. Alidhani analeta msosi kwa mzungu gani tena sijui, kwamba kwa mzungu gani sijui. Anasema kumcheki vizuri, kumbe ni dada wa taifa. Anasema nilikimbizaga watu kwenye blog ya Utan kwa kununua vipea vitatu tu vya Lobsi na kuishi Dubai. Anasema sasa hivi naenda Rodeo Drive, naingia Chanel kununua bags. Anasema kila mwezi nina budget ya kununua design mbili za bags. Yani nasema hivi, mshukuru tu nimezeka hadi nimekuwa mstaarabu, la sivyo mashauzi yangu wote pamoja na mabosi wenu mngejuta. Msinione niko kimya mkanidharau. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapo kwenye Ocean View ungetupiga kwamba hapo kwenye Ocean View umepiga, ungekuwa unakaa hapo wewe, picha zako tungekuwa tushaziona za hapo, kwamba tungekuwa tumeshaziona za hapo. Hebu nenda zako bwana. Watu wamekataa pale kwenye Ocean View
Ule kwamba uishi mazingira hayo,
uishi mazingira hayo, kwa sababu ungekuwa unaishi mazingira hayo
mara kwa mara tungekuwa tunakuona unapiga picha.
Kwa sasa kwamba hapo kwenye Ocean, hapo nimerudia comment kwa sasa kwamba sawa, ila nilichogundua wewe ni mfanyakazi wa ndani.
Kwa maana yake wamekubali
Kwamba unaishi maeneo makali, lakini kama mfanyakazi wa
mfanyakazi wa ndani. Sawa. Tumekubali, sawa, nimekubali.
Sasa kwamba una lolote mwendesha Uber wa Marekani wewe. Kwa sasa kwamba wakikuona mtandaoni wanafikiri ni mwenzao, hawajui mtu una hadi masters tena umeichukulia Dubai. Kwa sasa kwamba mnafiki wa taifa wewe, mjuaji wa kila jambo, sikupendi.
Kwamba Ni zaidi ya Google, yani ukimuuliza kitu fulani anajua.
Mange Kimambi anajua kila kitu.
Watu kwambia hivyo, walikuwa na leo wanaambia hivyo, Mange, mbona muziki unaujua, siasa unaujua, sasa wewe mambo ya YouTube unayajua, wewe ni mtu gani? Kila kitu unakifahamu, mtu ambie wewe ni nani? Yeye ni msomi tu mmoja ambaye amefanikiwa kusoma. Anakwambia amemaliza degree yake ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam kitambo sana, kwamba miaka kitambo sana huko, akiendelea na kazi zake zingine pia.
Amemaliza chuo kikuu cha Dar?
Yeah, Mange Kimambi.
UD pale?
Yeah, alimalizia UD pale, alimalizia pale. Kwa vizuri.
Umeingia saa kwamba nani kamchokoza dada wa taifa jamani? Kwa saa kwamba uchawi umemzidi hadi anamsifiaga ujinga tu. Sijui ile familia ilimpaga nini yule bwana. Umeingia sawa kwamba anasema kwamba USA hizo ni rent apartment. Watanzania sisi sio wajinga. Una hata kwamba una hata aya hapo unapoishi.
Kwamba hizo nini?
Yani kwamba hizo apartment ambazo amezionyesha ni apartment za kupanga, za kupangisha, au sio?
Kupangisha, okay.
Anasema sisi wa Tanzania sio wajinga. Hasa hapa amalizia kwamba una hata haya hapo unapoishi, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba kumbe sio pako umepanga. Kwa sababu kwamba bora mwajibu nilikuwa nakosa raha mie. Oh, Mange Kimambi hana pa kukaa. Sasa kifuatacho wabadilishie mawigi wa kuheshimu zaidi. Wigi lake lile sasa kataa kulivua.
Ile ni constant ile, aweza kama miaka nenda rudi, mimi tena hicho ni kama kitambulisho chake. Yaani hicho kisha vile kama yani kitambulisho cha Mange Kimambi, kumjua haraka haraka lazima angalie nywele zake zile, okay. Na watu wakwambia, yeye anasema kwamba kuna baadhi ya watu kule Marekani wanajua kama ni nywele zake OG. Kwa hiyo ndio maana anakaa aiwashamwa naye kuvaa ile tu weaving mwanzo mwisho.
Sasa kwamba dada Mange, mbona humpi support ya Hamisa kwa wimbo wake mpya? Sasa kwamba nilitaka kushangaa ni mpale kweli asiwe anaishi Marekani. Nzuri tena wakuache. Marekani nzuri tena wakuache.
Mpale asiishi Marekani kwenye sehemu nzuri yani.
Okay. Sasa kwamba kumbe Marekani ipo na ya uchochoroni. Du, nilikuwa sijui bwana. Yeye alikuwa ajua, anadhania kwamba Marekani yote ni town.
Pote ni hapana, pote kuna sehemu ambayo ni Marekani ya kawaida sana. Unajua sio kwamba pote patakuwa kuna ni pazuri, si majengo yako fresh. Kuna sehemu nyingine ya kawaida. Sio pote pameendelea kiivo. Papo na ambao ni sehemu ya kawaida tunaishi hadi sisi ambao maroki, pesa zetu ndogo, mitaji midogo. Tusiweze kaenda kupanga hata kule. Kodi inakuwa inafanania tu na za huku.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.